Karibu sana kwenye Infobuzz, moja kati ya chimbo ambalo unapata stori kali za burudani ambazo zina make headline, ikiwa ni Tanzania na across the globe. Mimi naitwa Carnival, of course, moja kati ya story ambayo nimekusogezea siku ya leo ni kuhusiana na rapa kutokea nchini Marekani, namzungumzia marehemu Nipsey Hussle, miongoni mwa marapa bora zaidi ambao walifanya vizuri anyway katika mziki wa hip hop. Sasa hivi hatuko naye tena. Sasa kuna sanamu lake ambalo limeonekana watu wakilishare sana kupitia ukurasa wa Instagram, lakini pia wamelizindua hivi karibuni sanamu la Nipsey Hussle, miongoni mwa marapa bora zaidi kama ambavyo nimekuambia. Ujamaa bwana, mwaka 1985 alizaliwa huko California, Marekani, lakini pia tarehe 30 mwezi wa tatu mwaka 2019 alipigwa risasi pia huko huko mitaa ya kwao, nazungumzia Marekani, California. So ilikuwa ni sad story kwa dunia nzima kupata taarifa za kifo cha mshikaji. Nikujuza ya kwamba Nipsey Hussle alishare baadhi ya picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akihesabu pesa akiwa na vibe na washikaji. So hiyo ndo ilimkosti kwa namna moja au nyingine. Baada ya nusu saa mbele alipigwa risasi baada ya kuwa amezishare zile picha akiwa ana have fun na washikaji, lakini pia akihesabu mkwanja. Hii kitu kimekuwa kikiwatesa sana wasanii maarufu zaidi huko nchini Marekani baada ya kuwa wanaonekana wakishare baadhi ya location wanazopatikana, matukio mengi huwatokea. Ilijitokeza hata kwa Chris Brown Breeze aliwahi kushare pia location maeneo fulani ambapo anapatikana, ndani ya dakika kadhaa watu wakamvamia na kumshambulia kwa silaha. So mshikaji bwana tulimkosa mwaka 2019. By the way, kazi zake zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Hii ni miongoni mwa story ambayo nimekusogezea siku ya leo. Of course, mimi naitwa Carnival, hii ni Edigital kwa habari kemkem ambazo zina trend TZA na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaweza pia kutufollow kupitia Instagram.